Hasiwezi kuwasiliana naye mimi. Hapana, hawezi kunywa sumu. Hawezi kunywa sumu. Yaani leo ndo analipa kila neno alilokuwa akilisema. Jana niliwapa code ndugu zangu waandishi wa habari, nikawaambia muindaji yoyote mzuri huwa anapiga kelele wakati wa kurudi. Ameshapata kitoweo chake anarudi, watu waje kumpokea. Mwindaji wa hovyo anapiga kelele akiwa anaenda, utapata wapi lindo? Utakuwa unashtua tu swala, unashtua anakimbia. Mwindaji mzuri ndo mimi hapa. Leo narudi napiga zangu supu na enjoy. Waindaji wenye kelele kelele ndo kama hao. Kesho wote hata posti kitu leo mpaka kesho. Hamtaona post. Aongee aone, hawezi kuongea. Mkwala tu mtu anaongelea Instagram, njoo ita waandishi ongea. Ah, Gine mchana anajua nauli ya Gine kwanza.
Na wao wenyewe wanaamini bila refari hamkuwa na uwezo wa kuwafunga. Yaani bila refari hamkuwa na uwezo wa kuwafunga wanavyoamini.
Ndio maana tumeshakubali hapa. Mechi ijayo refari wa kati ya Ahmed Ally, kibendera wa kwanza awe mwenyekiti wa bodi, kibendera wa pili awe mwenyekiti wa timu. Alafu ngoma ipigwe. Na hiyo mechi isichezwe kwa Mkapa, iende Bunju. Sisi mashabiki wa Yanga wataangalia tu live kupitia YouTube, wajae na mashabiki wao. Hivi nyie angalieni, unafika muda Master Gamondi anamuinua Clatous Chota Chama, anamtoa Stephane Aziz Ki uwanjani. Wakati huo huo yule muhamasishaji wao
Kwenye ile picha alikuwa anaonekana.
anamuingiza Kijiji, eti Kijiji aje kushirikiana na Baba Esther wamkabe beki wa Yanga. Hivi unaelewa wewe? Yaani kuna mtu kafanya sabu kaongeza beki mwingine, mabeki wawili, sio kumkaba kiwinga wa Yanga, wamkabe beki wa Yanga. Alafu eti watu hao wanataka kuifunga Yanga. Nyie waandishi nyie, waambieni, waambie ukweli. Yaani wale wanaumia na mengi. Hichi kimoja hichi kinawaumiza kwa vitu vingi. So waambieni, waambie na watasema hii dukuduku loka hapa hii watalitoa tu. Hii imewauma vibaya, hii imewauma sana. Hii moja hii imewauma mno kuliko zile tano. Tano zile hazikuwauma, ila hii moja hii imewauma sana. Kwa sababu hii walikuja na kila kitu. Hapo tumewapa pap.
Mission yenu imeanza kwa sababu alama 5 amedondoka mpaka.
Wewe si nikwambia? Nikwambia eh? Tulia. Sasa bado neno langu la mwisho la kuchukua ubingwa mapema. Nilimpa hadi tatu kwamba Makolo hawatashinda mechi tano. Nikamwambia mfululizo, yes hawatashinda. Nikamwambia tarehe 19 watachezea, tutaweka gap. Nikawa sina kale pointi 4 au 5, zimekuwa 5. Bado moja ya kutoa ubingwa mapema. Kwa sababu msimu huu naona ushindani utakuwa sasa kwenye nafasi ya pili. Singida, Fountain Gate, Azam kama wanaweza kujitafuta watashindana nafasi ya pili. Ila Yanga atachukua ubingwa mapema sana msimu huu inshallah.
Natulia baba.
Dalili ushaziona semaji?
Siko vizuri eh? Leo siko vizuri, sijisikii kuongea sana.
Ishi la bango vipi? Uliahidi jana.
Nitaongea negative kuhusu nyama zangu hapa.
La bango vipi imekaaje?
Bango lipo.
Lipo eh?
Hatuachi kitu.
Haichukui nafasi ya daktari kwenye bango.
Na niwaambie sasa, tarehe 26 kuna mechi Arusha. Tuna supu nyingine Arusha. Tuna supu nyingine Zanzibar, mechi na Singida.
Kwa hiyo kwenye
Kwa hiyo kuna supu tatu zinafuatana. Kuna supu hii, kuna supu ya Arusha na kuna supu ya Zanzibar. Supu ya Arusha itasimamiwa na mratibu wetu na wanachama wa Yanga. Supu ya Zanzibar ipo chini ya Vice President Arafat Haji. Tutakunywa supu Zanzibar wote wa Zanzibar. Hiyo exclusive nimewapa. Kuna supu Arusha, kuna supu Zanzibar.
Na leo
Hongereni, dua ya watoto imetiki ile dua.
Duaje?
Ile dua siku moja kabla ya mechi. Ndio mambo yenu.
Sisi tumewekeza kwa Mwenyezi Mungu. Tunaomba dua. Wao wanawekeza kwa mizimu. Mlikuwa mnawahoji nyinyi kutaka Mungu wakawa wanasema mechi hii tunaicheza Kiswahili, ndio Uswahili ndio huu.
uliposti video ya
Oh, mechi hii tunaicheza Kiswahili ndio huu Uswahili huu. Udadadeki. Uswahili ndio huu wameuona huu. Sasa hizo wamepoteana. Kila mtu anamtegea mwenzake. Anza kuposti wewe. Tuone mashabiki watasemaje. Leo siko vizuri jamani eh. Sisikii kuongea, nitaongea negative.
ataongea nini?
Wewe mjinga nini wewe? Enjoy. Hivi kile kibao kilipita kile. Unaona kuna kibao kilipita.
Kilikuwa cha jadi. Alikuwa jadi.
Alipitishwa kibao, wewe mjinga nini? Tuache hasira. Huu mchezo hautaki hasira. Huu mchezo hautaki, tuwe na subra. Wewe ukijua huko wenzako wanajua huko. Kwa hiyo acha hasira. Twende taratibu. Taratibu. Hamna hasira.
Rais anasema hii siku ya leo bado nakukumbukia zile tano ni kama mnaendelea.
Ndio anasema Supu ilianzia kwenye tano, lakini leo supu ya leo ni tamu sana kwa sababu imewauma sana. Supu ya tano ikawa tulikuwa tunawanyanyasa, hii ya leo tumewaumiza. Yaani wamechukia mno, kwa ndio utamu wa supu ulipokolea hapo. Sijisikii kuongea.
Wanaposti wana Yanga wanasema tuamke tuendelee kuwasimanga. Kweli
Wiki yote ni wiki ya masimango. Kwa kesho tuna Jumanne tuna mechi ya Mazi. Kabla ya mechi masaa mawili kabla tutakuwa tunawasimanga tu makolo majukwani. Kabla ya mechi JKT tutakuwa tunawahi uwanjani kwenda kuwasimanga. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga Jumanne tuwai Azam Complex masaa mawili ya masimango. Kama una bango, una ujumbe njoo nao wa kusema, njoo useme tu.
Kuzuiliwa wala haichukui nafasi ya daktari.
Kujua kwamba leo siko vizuri kuongea.
Tuongee negative.
Taongea negative.
Steka naye Ateba, si ndio? Ateba jana ana shoot on target na huyu ni steka. Yaani steka ambao umemleta amekuja, narudia tena.
Simlikamia.
Steka ambao umemleta katika mechi ana shoot on target. Kwa tafsiri yake maana yake steka ambao umeleta ni mzigo. Ateba na goli ya offside na Azamu. Ateba na goli ya penalty na Costi. Hawezi kusema huyu ni steka.
Mali mbona inakaa?
Narudia tena.
Mali inakaa.
Kaka kauliza jana.
Mali kwa Ateba inakaa.
Inakaa wapi?
Eh?
Jana kaiko hapo anabaka tu. Anatembea naye tu, anapiga hapa, anapiga hapa.
Anapiga kichwa, anapiga mguu.
Anapiga mguu hata huko, anapiga huku.
Eh?
Watu wakasema mzigo ule pale.
Ah, mimi naacha interview naondoka.
Narudia tena. Sosi, usiondoke sosi.
Ah, mimi naondoka.
Sosi usiondoke, unajua kitu kimoja.
Ateba ni hatari.
Narudia tena Kosi mdogo wangu. Kosi au nimekosea?
Ah, umekosea.
Sosi.
Eh.
Sosi mdogo wangu, nataka nikwambie.
Eh.
Leo hii TFF wanalalamikiwa na bodi ya ligi. Mimi mechi ya kwanza Simba mpaka sasa hivi inatakiwa na pointi 2 au pointi 1. Narudia tena, yani Simba msimu huu sasa hivi katika mechi 6 angekuwa hata kwa pointi 1, pointi 2. Marefali wa mabeba na madanganya kama timu yao ni nzuri. Timu yao ni mbovu. Na huo ubovu huo na mimi nimesema Simba hii ni mbovu kuliko Simba yoyote ambayo ishakumbwa.
Ubovu wa Simba uko wapi?
Narudia tena. Simba ubovu wake kuanzia usajili. Yaani wana usajili mbovu, wana playing of style, wanapocheza wanacheza ovyo, hawana wachezaji wa maana.
Ila mwalimu mzuri.
Mwalimu mzuri Fadu. Fadu nimekuambia hivi, Fadu tangu aumbwe kwake yeye ameumbwa kwa kocha msaidizi. Fadu maana yake ni sana msaidizi ni kama kibarua katika ujenzi wa nyumba. Angekuwa kipindi cha koloni naita manamba. Narudia tena, nyumba anabomoa.
Ukimwachia nyumba, ukimwachia
Hawezi kusimamia. Ni lazima awe juu yake mtu asimamie kwa sababu ni kocha mdogo. Angekuwa na uwezo mkubwa maana yake Simba hii angepewa kuna klabu bingwa. Simba ingekuwa bingwa ngao jamii. Kwa makosa ya magoli kumleta Fadu mwenye uwezo mdogo, leo nalalamikia waamuzi. Makosa ya Mo, na mimi nimwambie hivi, Mo ni mpaka aje kumpigia magoti GSM. Amwambie kaka nisamee. Hivi tukaendelea tutapiga mechi 10 mfululizo. Na hayo malalamiko yao ambao wanahitaji mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika ni Engineer Hersi Said. Malalamiko yao walete hapa Jumatatu asubuhi. Bosi wao watatue. Kama wana changamoto ya usajili, kama changamoto ya waamuzi, waje kwa Engineer Hersi Said, ndio mwenyekiti wa vilabu vyote. Anatakiwa kuzungumza katika Simba ni wawili. Aidha Mo Dewji au azungumze nani Mangungu. Yule Magoli na Kisugu ni baba mmoja, ni wote wanachama tu. Yaani mtu kama yule na nyinyi waandishi habari msikiliza.
Na nasikia mwalimu magoli mnaendelea kujumlisha ndio amefika 9 sasa hivi.
Sasa magoli 9 na supu tunamnyoa. Na tumwambie hivi, nimeongea toka na ALLY Kamwe. Mabango tunawabandikia. Yaani supu la goli moja tunaweka mabango about 9.
Ya. Eh. Ah, mnajumlisha kuanzia mlipowafunga 5 mpaka leo.
Mpaka leo tunabandika. Tunapeka pale Msimbazi.
Pale pale 9-2.
9-2 mpaka vinapofika 100. Na mpaka waseme, watu waambie waende ukasajili, wache utoto. Miaka 5 nyuma changamoto kama hizi mashabiki wa Yanga walikuwa wanazungumza, si ndio? Lakini baadaye tukasema hapana, tulete watu. Tulivoleta watu, umesikia mashabiki wa Yanga wanalalamika.